Mighty name of Jesus. How are you?
Deliverance is taking place.
Umetokea wapi?
Where are you from?
Eh? Kaa hivi.
Simanjiro.
Mkeo yuko wapi?
Where is your wife?
Mke wangu yuko Dodoma ila tuliachana.
Eh?
Tuliachana, yuko Dodoma ila tuliachana, sina mke kwa sasa.
Kwa nini mmeachana?
Why did you leave your wife?
Eh?
Sababu zilikuwa hazijulikani.
Usinidanganye kwa sababu nataka nikusaidie, sawa?
Don't lie to me because I want to help you.
Eh? Eh. Umeharibiwa.
They have destroyed you.
Niangalie mimi.
Look at me.
Niangalie mimi, sawa? Si umekuja nikusaidie?
You came here for me to help you.
Umeharibiwa.
They've destroyed you.
Ulikuwa vizuri na mambo yako yalikuwa yanaenda.
You were very well, and your things were moving very well.
Unaelewa vizuri?
Do you understand?
Umeharibiwa.
They destroyed you.
Na aliyekuharibu amekutegea mtego na ikakukamata.
And the one who has destroyed you, they've snared you and they captured you.
Sawa eh? Kwa sababu ulikuwa mchangamfu na ulikuwa na akili ya kujenga familia.
Because you had the intelligence of building a family.
Umeelewa vizuri?
Do you understand clearly?
Katika harakati zako za utafutaji, katika kusafiri kwako, ulikutana na balaa.
Through your seeking, you met misfortune.
Sio kila mwanamke unayemwona kwenye hii dunia ni baraka.
Not every woman in this world is a blessing.
Wengine ni matatizo tu. Unaelewa rafiki yangu?
Do you understand, my friend?
Amekutegea mtego mbaya sana.
They have snared you.
Na huu mtego umekutenga na moyo wa mkeo.
And this snare has separated you from your wife's heart.
Mke wako amejitahidi mno.
Your wife has tried.
Sikujui, lakini nakwambia ninachokiona.
I don't know you, but I tell you what I see.
Sawa? Amejitahidi sana kukukataza lifestyle ambayo umekuwa naye.
She has tried the lifestyle that you had.
Sawa sawa? Na hiyo style ilikuwa inapoteza hela yako nyingi tu.
And that has made you lose a lot of your money.
Kwa hiyo akawa anakukataza, wacha kunywa hivi, wacha kufanya hivi.
She stopped you from drinking this, don't do this.
Kwa nini unakuja nyumbani saa hizi? Hicho ndicho kitu kilichomkera akaondoka, na yeye ndio nyota yako.
And she is your star.
Eh?
Kweli kabisa.
Sasa kwa nini ulikuwa unanificha?
Why were you hiding?
Huyo ndio nyota kwako.
She is the star unto your life.
Huyo ndiye aliyekuwa anakuongeza.
She's the one who was increasing you.
Huyo ndio ulikuwa ukimletea kitu kinaongezeka nyumbani. Sasa hivi hamna kitu.
Now there's nothing.
Ni kweli.
Such man of God.
Na aliyemtega akamharibu, hakutaki tena.
And the one who was near you and destroyed you, they don't want her.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Bro, nyota yako iko mbali.
Kaka,
Niangalie. Kwa sasa kila kitu kimekutenga.
everything has separated from you. Separated from you.
Lakini ndani ya masaa 70 na
But within 70 hours, you'll be restored
utarudi kwenye hali yako.
Asante sana.
into your situation.
Utarudi
Kwenye hali yangu.
You'll be restored.
kwenye hali yako, kwa sababu hicho nilichokupa ukanywa
What I gave you to drink,
Ndio.
imeenda kuharibu ulichopewa ukala.
it has gone to destroy what you ate.
Asante.
Umeelewa jamaa wangu?
Do you understand?
Ndio brother.
Alafu nitakuja kukueleza kila kitu vizuri.
I'll come tell you everything.
Sawa?
Sawa.
Yes.
Mwanamke wako atakurudia.
Your wife will come.
Asante.
Tena hata wiki mbili haiishi.
Asante.
Within the next 2 weeks.
Glory to Jesus,
Clap your hands for Jesus.
Sawa?
God of restoration.
Naelewa vizuri?
Do you understand?
Nakuelewa.
Na akirudi mambo yenu yataenda
And when she
Vizuri.
vizuri.
comes back, your things will go well.
Nachohitaji huyu arudishwe msalabani na afundishwe njia nzuri ya kutembea na Mungu.
I want him to be led to salvation and to be taught a good way to walk with God.
Sawa? Kuna kitu nitamshauri kwa sababu huyu mchawi mshirikina yupo.
This sorcerer, they exist.
Nataka nimshauri, nimkinge.
Oh yes.
I want to advise
Hata akirudi wasimpate.
Amen.
for them when they come.
Pe Yesu Kristo makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.